Mtazamaji wa KTV TZ Online, huu ni mkasa mwingine tena unaohusu udhalilishaji wa kijinsia visiwani Zanzibar. Ni mkasa wa binti wa miaka 10, mwanafunzi wa darasa la 4 anayesadikiwa kubakwa na mwalimu wake wa madrasa. Sio tu mwalimu wa madrasa, bali unyama huu unasadikiwa kufanyika ndani ya madrasa mchana kweupe. Vyereje?
Ustazi wetu ana tabia mbaya,
Tabia gani mbaya?
anatuta watu ofisini,
Kivipi?
anatuta watu ofisini.
Wewe ushawahi kumuona akifanya hivyo?
Mimi alinifanyia,
Alikufanyia vipi? Hem, nielezee alichokufanyia ni nini?
mimi alikuwa aliwaondosha watu wenzangu wote chuoni, akasema mimi nibakie, akani ofisini. Alivyoni akanilaza kwenye meza, akanivua chupi, akanile dude lake. Hiyo ilikuwa mara ya pili.
Kujulikana kwa tukio hili kunakuja baada ya binti huyu ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 4, jina tunalihifadhi kwa maadili, bila kutaja sababu ya msingi, alikataa kuendelea na masomo ya madrasa akisema labda apelekwe madrasa nyingine, jambo ambalo wazazi wake liliwashtua na hawakuliafiki kiurahisi.
Kwa pia na chuoni huwa anaondoka na kwenda kule. Sasa aliondoka hapa siku mosi akaenda zake kule. Wakati huo hajazungumza chochote wala hajasema chochote hapa. Akaenda zake kwenye sikukuu kule. Alipomaliza, kabla ya kumaliza sikukuu, sasa sisi tukawa tunajadili ndani, huyu kaondoka sawa, kaenda kwao, lakini mbona muda huu wa chuo unakaribia naye hajarudi. Chuo kinafunguliwa hapa Jumamosi, yeye sikukuu imekwisha leo Alhamisi. Sasa sijui atarudi lini huyu mwanetu. Sasa mimi nikamwambia hili usiliwazie sana, kwa sababu huyu ni mtoto na yeye yuko kwenye mchezo. Sasa inawezekana kwa akili yake kwamba huyu anasubiri mpaka Jumatatu, kwa sababu Jumatatu yani yule mamake mlezi anokaa naye kule, yani mke wa yule mdogo wangu anasomesha hapa skuli, na ndo anakuwa anamchukua hapa anakwenda naye, sasa ndo anakuwa anamlea. Atakaporudi kuja hapa skuli siku ya Jumatatu, bila shaka ndo siku ambayo atakuwa ameamua kurudi hapa. Na kwa bahati ikawa na vile vile Jumatatu akarejea jioni hapa, na jioni na yuko darasani wakati ule. Kwa hiyo aliwahi kipindi cha mchana dhuhuri, wakaenda zake skuli kusoma. Sasa waliporudi, yeye ndo akaja zake nyumbani, akawepo nyumbani. Mama yake akaenda zake kule kwake, yeye akabaki hapa. Sasa kumekucha siku ya Jumanne asubuhi, ndio hapo akawa tunamwambia atoke nje afagie, afanye shughuli zake za asubuhi. Kwa hiyo amefanya shughuli zake za asubuhi. Haya, amemaliza, nenda zako chuoni sasa. Chuoni sendi chuoni mie. Huendi chuoni kwa nini? Sendi tumie chuoni, sitaki kwenda.
Hapo mzazi ndo nilivyokuja juu nikamwambia kwa nini, kuna tatizo gani? Ndo akanambia mwalimu ananiendea kinyume.
Tukio hili kikawaida huwa linaenda na inasadikiwa huwa linaenda na maumivu sambamba na kutoka vitu kama damu, vitu vya namna hiyo. Kwa nini hamkugundua katika hali ni katika wakati wa mapema?
Yeye mwenyewe mtoto alikuwa hatupi taarifa kutokana na kile vitisho alivyovipata kule kwa mwalimu wake, kutoka kumwambia asiseme kwa wazee wake, aendelee kunyamaza tu. Alikuwa kashamjengea hofu. Kwa hiyo yeye aliona shida kusema swala hili, ila alivyokwisha kumchosha hivyo vitendo, ilibidi aturipotie sisi wazee.
Atulete malalamiko yake.
Mwalimu wa Madrasat Hidayat Islamia ya Mbuzini anayejulikana kwa majina ya Said Mohamed Abdallah mwenye umri wa miaka 30 ameacha gumzo katika jamii yake kutokana na nafasi yake na kitendo alichokifanya.
Taarifa hizo nilizipata kwa kusikitisha sana kutoka kwa wanakamati wangu wa shehia pamoja na kamati ya skuli. Na kamati ya skuli na kamati ya shehia tukamfuata mpaka anapoishi pale, tukaenda tukamchukua tukampeleka kituo cha polisi Bububu, na yule mama na mtoto wake na babake nao tukaondoka nao pamoja, tukaenda pale, wakapewa barua ile kwenda zao hospitali kwenda kufanyiwa uchunguzi zaidi. Na alipokwenda kufanyiwa uchunguzi zaidi jana tuliporudi, ndo akasema kwamba kweli kile kitendo ule mtoto amefanyiwa.
Watoto mwalimu anawafanyia vibaya na kuwachukua kwake, anaenda kuwafanyisha kazi, anawaambia nifanyieni hivi, anamchukua mmoja baada ya mwingine, na wengine anawadhalilisha mle mle chuoni na kuwafungia mlango, pengine wale wengine wametoka, anamwacha mmoja ndani na kumfanyia vibaya. Kwa hiyo tunakikomesha hichi kitendo, sisi hatukitaki. Walimu wa chuoni wamezidi kutufanyia vitendo vibaya dhidi ya watoto wetu, na huyo mtuhumiwa yuko ndani. Kwa hiyo hatutaki hata atolewe dhamana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanamtetea na kusema kwamba mwalimu anasingiziwa. Kwa hiyo mpaka dokta basi anamsingizia. Kwa hiyo hili neno sisi hatujalifurahia wala hatujafurahi. Sisi kama wanasheria ya Mbuzini, basi hili neno hatujalifurahia kwa mwalimu kitendo alichotufanyia.
Lakini isitoshe kuna wengine zaidi ya wanafunzi hao wamedhalilishwa ndani na mwalimu huyo ndani ya madrasa hiyo. Kwa hivyo sisi kama ni wanaharakati, tukio hili kusema kweli limetusikitisha na hatutokubali wala hatulifumbi macho hili swala, kwa sababu haya matukio katika nchi yetu yanaendelea. Kwa hivyo naoiomba vile vile serikali kuu kwamba haya masuala sasa hivi nadhani yamezidi kuathiri katika nchi yetu.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.